Taarifa ya uzinduzi wa waraka maalum juu ya changamoto za ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi pamoja na demokrasia hapa nchini. Mtumwa, karibu na utueleze waraka huu umezinduliwa na nani na unalenga kufanikisha nini hasa?
Asante sana Raymond. Ni kikubwa Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, TAMWA pamoja na Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu Zanzibar wamewasilisha waraka maalum ambao unagusia masuala ya ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi na demokrasia, ambapo katika waraka huo kuna mapendekezo mbalimbali wameyatoa namna yaweze kufanywa kazi ili wanawake waonekane wanashiriki zaidi katika masuala ya demokrasia. Lakini katika kujua zaidi taarifa hizi, pembeni yangu naye mkurugenzi wa ZAFELA Zanzibar Bi Jamila Mahmud ambaye atatupitisha katika mapendekezo waliotoa, ni mapendekezo gani ya msingi ambayo haya wanawasilisha kwa serikali na namna serikali iweze kuyafanyia kazi.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Jamila kama ulivyonitambulisha. Mapendekezo ambayo tumeyapendekeza ni mengi, lakini kwa uchache wake au kwa umuhimu zaidi ni yale ambayo tumezungumzia swala zima la usawa wa kijinsia, kwamba sheria lazima zizingatie kwanza, zinapotungwa zionyeshe ile nafasi ya mwanamke, kwamba tuondokane na ile kwamba watu wote ni sawa, pamoja na kwamba ni watu wote ni sawa, lakini kuwe na ile kuonyesha kwamba wanawake watachukua nafasi gani na mwanamume atachukua nafasi gani, au kutakuwa na uwiano upi wa kijinsia katika masuala mazima ya nafasi za uongozi. Lakini suala jingine ni suala zima lile zima la wafanyakazi wa serikali ambao wana hamu ya kutaka kuingia katika nafasi za uongozi, kwamba hasa uongozi wa kisiasa, kwamba unakuta kwamba mara nyingi wanalazimika aidha kuchukua likizo bila malipo, kuacha kazi kabisa, na pale kuna baadhi wengine wanapotaka kurudi kazini sasa kuna vikwazo chungu zima ambavyo vinawafanya. Kwa hiyo sheria iweke wazi na itoe nafasi kwa wale ambao waliingia au walionyesha nia kutaka kuingia katika uongozi wa kisiasa, basi waweze kurudi katika nafasi zao ambazo walianza za ajira. Lakini suala jingine zima ni kwamba tumeshauri tumeshauri ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba kwenye sheria yake ni lazima kuna haja ya kufanya marekebisho na kuweka kipengele ambacho kitawalazimisha vyama vya siasa kwa kuwa na uwiano wa kijinsia katika nafasi zao za uongozi. Tumeona kwamba katiba karibia za vyama vyote hazina uwiano wa kijinsia katika masuala mazima ya uongozi, zile nafasi za uongozi kwenye vyama, ambao ndio inapelekea sasa baadaye kuingia katika nafasi hizi za urais na nafasi nyingine. Kwa hiyo tumependekeza kwamba sheria ifanyiwe marekebisho na iweze kuwalazimisha vyama vya siasa kuwa na uwiano wa kijinsia katika nafasi za uongozi.
Matarajio ni yapi baada ya mapendekezo haya yakija kufanyiwa kazi?
Matarajio, kwanza tuna plani ya kwenda kwenye taasisi moja moja ambayo imetajwa kwenye ule waraka, kwenda kukaa nao mezani sasa na kufanya presentation na kuona ni kwa namna gani tunaweza kufanya. Na matarajio yetu kama mapendekezo yetu yatachukuliwa kama tulivyoyatoa, basi kutakuwa na mabadiliko makubwa katika masuala mazima ya uongozi, kwa sababu tunaamini kwamba uongozi au tunaamini hii nchi ni yetu sote, na tukizingatia kwamba unakuta kwamba sensa inaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini unapokuja katika masuala mazima ya uongozi wanawake ndio wako nafasi zao ziko chini. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwiano wa kijinsia, basi tunaamini kwamba mambo mengi yatakuwa yanakwenda vizuri, kwa sababu wanawake nao watakuwa na nafasi na fursa ya kuweza kujisemea yale mahitaji yao ambayo wanayahitaji, ambapo kama kiongozi mwanamume mara nyingine anakuwa hawezi kumsemea mwanamke.
Nikushukuru sana Raymond. Hayo ni kwa kifupi tu mapendekezo ambayo yametolewa na hizi jumuiya tatu kwa kushirikiana na jumuiya nyingine katika kuhakikisha wanawake wanashiriki vyema katika uongozi na demokrasia. Ila kwa kuwajuza zaidi watazamaji wetu, basi tutawajuza zaidi katika taarifa habari nyingine zinazoendelea. Kwako Raymond.
Asante sana Mtumwa Saidi kutoka hapo Unguja, Zanzibar.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.